Takbir!
إن هذا القرآن يقص على بني إسرائيل أكثر الذي هم فيه يختلفون.
Utasamehewa ukidhani halaiki ya watu hawa wamejumuika kutazama au kushangilia timu ya mpira, ila utakuwa umekosea. Wamejumuika kusikiliza kitabu tukufu cha Quran kikisomwa na wasomaji kutoka mataifa mbalimbali barani Afrika. Zoezi hili limekuwa likifanywa nchini Tanzania kwa miaka mingi sasa katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Wasomaji waliohifadhi kitabu hicho tukufu hushindana kusoma huku wakisikilizwa na mashekhi wataalamu wenye ujuzi wa kusoma Qurani kutoka mataifa mbalimbali,
أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم والذين كفروا فتعسا لهم وأضل أعمالهم. ذلك بأنهم كرهوا ما أنزل الله فأحبط أعمالهم.
na mshindi hupatiwa zawadi nono.
Shilingi milioni 20.
Mashindano ya kusoma Qurani hufanyika katika mwezi huu mtukufu katika nchi nyingi za Kiislamu, ila waumini wa Tanzania kama mnavyoshuhudia wamejitokeza kwa idadi kubwa. Ni ishara tosha kuwa wanaenzi na kupenda maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Qur'ani ni mtetezi. Ya Rabbi, tunakuomba jalia kitabu chako kitukufu kiwe ni mtetezi siku ya Kiyama katika umma huu uliofurika ndani ya uwanja huu, wakionesha mapenzi makubwa sana ya kupenda maneno yako.